Jina langu ni Said Omar Abdullah Idarus, ni mkuu wa divisheni ya maendeleo ya nishati katika idara ya nishati na madini. Kwa leo nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha mkurugenzi wangu wa idara ya nishati na madini, mkurugenzi Saidi Hadi Mdungi, ambaye kimsingi alipenda kuwa nasi hii leo, lakini kutokana na majukumu ambayo yamemsababishia kwa namna moja ama nyingine kuwa nasi katika hafla hii ya leo. Hafla hii ya leo ni moja kati ya mkakati wa wizara kwa kushirikiana na wenzetu hawa wa USAID kuhakikisha tunahamasisha matumizi ya nishati mbadala, hasa matumizi ya nishati ya jua kwa kuzalisha umeme kwa watumiaji wakubwa, hasa hasa mahoteli. Kwa hiyo kama mtakuwa mmeangalia vizuri katika audience yetu ile, kuna stakeholders tofauti tofauti wakiwemo wafanya biashara, mahoteli na mfano wa hao. Lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwa namna gani tunakwenda kutatua changamoto za umeme mdogo hasa hasa katika maeneo ambayo yamejikita zaidi kwenye biashara ya utalii hapa Zanzibar, nikimaanisha kwamba maeneo ya kaskazini mwa Unguja, lakini vile vile maeneo ya kusini mwa Unguja. Kupitia warsha hii na wananchi watarajie kwamba Zanzibar inakwenda kubadilika. Na Zanzibar inaenda kubadilika kwa sababu Zanzibar kwa hivi sasa wizara kama wizara tayari tumeshachukua jitihada za dhati katika kuhakikisha tunaondoa tatizo la umeme hasa katika maeneo hayo ya hotel industry. Na hotel industry tunafahamu kwamba ndio mgongo wa uchumi wa Zanzibar. Kwa muda mrefu watalii pamoja na wawekezaji katika hii hotel industry wamekuwa wakilalamika kwenye suala la umeme mdogo, lakini kupitia fursa hii au warsha hii ya leo tunakwenda kutatua changamoto hizo. Lakini pia kwa upande wa wizara, hatua ambazo tayari imesha put in place ni kwamba tuna mradi kabambe ambao mradi huu tutakwenda kufunga vifaa maalum katika maeneo yenye changamoto za umeme mdogo. Maeneo hayo ni maeneo ya kaskazini mwa Unguja, lakini pia maeneo ya kusini mwa Unguja. Tutakapokamilika mradi huu, tunatarajia kwa wale wote ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakikabiliwa na tatizo la umeme mdogo, changamoto za umeme, basi matatizo hayo yatakwenda kutatuka moja kwa moja. Lakini mbali na jitihada hizo, wizara kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tunatekeleza miradi mikuu mitatu ambayo miradi hii kukamilika kwake itatuhakikishia na itatuwezesha Zanzibar kuwa na chanzo chetu chenyewe cha kuzalisha umeme. Tunatekeleza mradi wa kwanza ambao ni mradi unaofadhiliwa na wenzetu wa Benki ya Dunia, ambao mradi huu, kupitia mradi huu tutakwenda kujenga kituo cha kuzalisha umeme chenye ukubwa wa megawati 18 pale Makunduchi. Lakini pia tuna miradi miwili ambayo hii moja kwa moja imejikita kwa wawekezaji, na hii ni moja kati ya njia za kutekeleza sera yetu ya nishati ya mwaka 2009 ambayo imeshajihisha kwa asilimia kubwa namna ya kushirikisha wawekezaji kwenye sekta ya nishati. Kwa hiyo kupitia sera hii wizara tumeweza kutiliana saini na mkataba na kampuni ya Generation Capital, ambapo kupitia mkataba huu tutaenda kujenga kituo cha kuzalisha umeme cha megawati 30 pale Bambi, lakini pia tutajenga kituo cha uzalishaji wa megawati 15 kwa upande wa Pemba kupitia kampuni ya Yesara kutoka Pemba. Kwa hiyo kukamilika kwa miradi hii yote kutakwenda kuhakikisha reliability of power kwa upande wa Zanzibar, lakini pia kuondoa yale malalamiko na changamoto za muda mrefu ambazo zimekuwa zikiwakabili wananchi katika suala zima la umeme. Tunapozungumza suala la umeme ni suala ambalo is not coming overnight, hasa kwa upande wa Zanzibar. Zanzibar hatuna vyanzo ambavyo wenzetu hasa kwa mfano wa Tanzania bara au nchi nyingine wamejaliwa kuwa navyo. Vyanzo tulikuwa navyo sisi ni vyanzo vya jua na upepo, ambapo kimsingi vyanzo hivi kwa upande wa jua inahitaji research, lakini kwa upande wa wind inahitaji, kwa maana ya upepo, inahitaji utafiti wa muda mrefu walau mwaka mmoja na kuendelea. Kwa hiyo kwa kipindi hicho ambacho unachokielezea ni kipindi ambacho kimsingi serikali ya Zanzibar kupitia Wizara ya Maji, Nishati na Madini ilikuwa ipo kwenye utafiti. Na hichi kipindi ambacho sasa hivi nakiongelea tupo kwenye implementation ya zile tafiti ambazo tumezifanya kwa wakati ule. Kwa hiyo ni kuahidi Haya ninayozungumza sasa hivi hayatakuwa tena wala sio tena hadithi rejea. Haya ni mambo ambayo yanakwenda kuibadilisha Zanzibar. Kwa sasa hivi ninavyozungumza, vifaa, wataalamu wetu tayari wapo site na vifaa tunatarajia kwa mradi ambao utakwenda kuondoa changamoto za tatizo la umeme kushuka na kupanda ama umeme mdogo, vifaa tunatarajia kuwasili hapa Zanzibar mwishoni mwa mwezi huu na mwezi unaofuata kuanza kazi rasmi. Na kwa upande wa project ambazo nilizozitaja, project tatu ambazo moja inatekelezwa na serikali za uzalishaji wa umeme wa jua, tayari tupo katika hatua ya kumpata mkandarasi kwa ajili ya kujenga kituo hicho. Na kwa upande wa hii miradi ambayo inatekelezwa na wenzetu wa private sectors, tayari wamesha clear sites na sasa hivi wapo katika hatua za kumalizia manunuzi ili waanze namna gani ya kuweza kuleta vifaa hivyo hapa Zanzibar.
Kwanza nishukuru kupata hii nafasi, lakini pia niseme kwamba Zanzibar imekuwa ni kitovu kikubwa cha utalii, na Zanzibar pia tumekuwa tuna, kwa namna moja au nyingine tumesikia kuna pia tatizo kubwa la umeme, kwa sababu umeme mwingi ndio unategemea kutoka Tanzania bara. Kwa mashirikiano na mashirika kama ya USAID pamoja na serikali ya Zanzibar na wadau wa umeme, tunafikiri ni wakati mwafaka sasa wa kuweza kuileta nishati ya umeme Zanzibar na kila mmoja wetu akaweza kufaidi, sio tu kwenye sekta ya utalii, lakini hata kwa watu binafsi. Tumeona kumekuwa na mwamko mkubwa wa watu kutumia umeme mbadala, kwa sababu umeme mbadala umekuwa ni kwanza ni nafuu. Bidhaa nyingi za umeme mbadala zinapatikana kwa bei nzuri na umekuwa ni nafuu. Sasa kwa upande wa utalii, umeme mbadala pia utasaidia, kutakuwa na umeme wa uhakika kwenye hizi lodge zetu, kwenye mahoteli yetu, kwenye camps, na kutokana basi na bidhaa zinazotokana na umeme jua kuwa za kwa bei nzuri, kwa bei nafuu, inasaidia pia kupunguza gharama za umeme, kuhifadhi mazingira, lakini pia kuunga juhudi za Mtanzania na za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kwenye upande wa nishati mbadala. Tumeona umeme wa jua sasa hivi unatumika kwenye teknolojia ya majiko, kwenye teknolojia ya mwanga. Zote hizo zinamsaidia huyu Mtanzania basi kuweza kupata huduma ya uhakika kabisa ya umeme, na uhakika kwa nia ya dhati iliyopo kwenye serikali zetu hizi ni kweli kabisa kwamba tunaona tatizo la umeme linaenda kuisha kwa serikali zetu mbili zote, Tanzania bara pamoja na Zanzibar, lakini tukitilia zaidi mkazo Zanzibar kwa sababu pia kwa biashara kubwa ya utalii, hichi ni kitovu cha utalii kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo kuwepo na umeme wa uhakika ni namna nyingine ya kuongeza mapato kwa serikali yetu sana. Kwanza nataka tuwatoe watu huu uelewa kwamba matumizi ya umeme wa jua ni ya vijijini. Hapana, dunia inaelekea kwenye teknolojia ya kutumia umeme wa jua au renewable energies, umeme mbadala, kuweza kutoa kwenye hali mbalimbali za tabia ya nchi. Tumekuwa tunaona saizi watu wanatumia huu umeme ambao tunaotumia wa kawaida umekuwa na madhara mbalimbali, kuanzia kiafya, kimazingira, lakini pia gharama. Sasa umeme wa jua umesaidia kurahisisha hivi vyote. Kwanza umeme wa jua umetoa ajira. Umetoa ajira kwa watu wengi ambao sasa kuna kampuni nyingi za sola, kuna makampuni mengi, mashirika mengi yanadili na geothermal, kuna yanayodili pamoja na nishati nyingine mbadala nyingi. Kwa hiyo zimetoa ajira. Lakini ya pili, umeme wa jua umesaidia nini? Umesaidia pia uchumi wa nchi. Watu sasa tunatoka ile notion ya kwamba umeme wa jua unaenda vijijini, ila pia mjini unatumika, kwa sababu watu vyombo vingi sasa hivi vinatumia umeme mbadala. Tumeona hadi magari sasa hivi yanatumia betri au yanatumia gesi, ambazo betri zinakuwa zote zinatumia betri za sola, zinatumia gesi. Hii yote ni kwa ajili ya kutunza mazingira, lakini pia Kutunza afya ya binadamu, kwa sababu tumeona emission, kumekuwa na tatizo la carbon dioxide ambayo inasababisha basi tabia nchi inabadilika. Tunaona kuna kuwa vipindi vingi vya joto, kuna kuwa na magonjwa mengi yanaibuka kama kansa na vitu kama hivyo. Sasa dunia imesisitiza saizi matumizi ya nishati mbadala kwa ajili pia ya kuitunza dunia. Tunasema tunatunza mazingira ili yatutunze.